Majina naitwa Janet Henry Tilia, ni muhitimu wa Chuo cha Mtakatifu Joseph. Hapa nipo kwa ajili ya ubunifu wa kifaa kwa ajili ya kupimia matatizo ya moyo. Lengo letu kubwa la kufanya projekti hii ni kuweza kuwasaidia Watanzania kupata huduma sana sana kwenye upande huu wa moyo kutokana na changamoto ambazo zipo za madaktari kuwa wachache kulingana na idadi yetu, lakini pia changamoto nyingine za upatikanaji wa vifaa hivi, usafirishaji wa wagonjwa kutoka maeneo ya mbali kufika sehemu ambapo wanaweza kupata huduma. Kifaa hichi tumelenga zaidi kiwafikia Watanzania sasa maeneo ya vijijini. Badala ya mtu kutoka kule kuja kupimia labda Muhimbili pale Jakaya, anaweza akapimwa kule kule kijijini, lakini taarifa zake zikaweza kutumwa mjini kwenye centers. Kwa hiyo kinachofanya kifaa, tunampima mgonjwa kwa kutumia kifaa chetu, lakini pia tumekilink na application, Android application, ambayo tuna uwezo sasa wa kufanya communication kati ya upande wa daktari na upande wa mgonjwa. Hii ni prototype yetu ya kwanza kama majaribio, lakini iliweza kufanikiwa na tukaipitia kwenye baadhi ya testing, tuseme performance analysis, ikawa inaonekana kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwenye prototype ya pili, kuifanyia maboresho zaidi na ikiwezekana tuweze kuingia kwenye swala zima la production. Kuna changamoto kubwa ambayo jamii kama jamii inabidi kwanza tuifanyie kazi. Watanzania kukubali ubunifu zetu, wengi kuzikubali na kututia moyo, hicho kitu bado kiko chini, kwa sababu bado ana ideology kwamba vitu vya nje ni bora zaidi kuliko vya ndani. Mafanikio yapo, tumepata makubwa kwa kweli, kwa sababu tuliweza kushiriki event tofauti tofauti ikiwemo Makisatu ambayo yaliweza kutufahamisha kwa watu, watu wakaona, lakini vile vile kupitia Makisatu tumeweza kupata ruzuku kutoka serikalini kupitia COSTECH ambayo kiukweli ndo iko inatuwezesha sasa hivi kufanya improvement ya project yetu. Na naweza kusema Makisatu imenisaidia sana kwa sababu kwa kupitia Makisatu niliweza kuonyesha ubunifu wangu kwa watu wa Tanzania wakauona, lakini pia waliweza kunilea na kunipa warsha tofauti tofauti ambazo zimeweza kunijenga na kunitia moyo. Vile vile ninawashauri wabunifu wengine kushiriki mashindano kama haya Makisatu, lakini pia kujihusisha na maeneo husika kwa ajili ya wabunifu ili kuweza kupata misaada tofauti tofauti. Ninaiomba serikali yangu kama kunaweza kuwa na mfuko kwa ajili ya wabunifu ili kuweza kutusaidia kiupana. Sio mimi tu, lakini na wabunifu wengine wengi ambao wapo wanakuja.